Hamjambo. Mungu yu mwema na kila wakati. Mimi kwa jina lile baba alinipa ni Abdulswamad. Lile jina watu ambao kwamba wananitambua nalo ni jina lake yeye mwenyewe, mtoto wa Sharif Nasir. Kwa hivyo tuko hapa leo na tutakuwa hapa kesho, na tunashukuru Pastor kwa ukarimu wako na kuweza kutualika, lakini kama ada na desturi mingi tuacheni tuzungumze katika uwanja, ama namna gani? Asanteni sana. Nichukue fursa sasa niweze kumkaribisha dadangu Gladys Wanga ambaye kwamba pia mhubiri amesema ni best friend wako.
Asante sana. Alikwe Yesu, alikwe Masihi. Asanteni sana. Mimi ni Gladys Wanga, mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha Chungwa cha ODM na governor wa kaunti ya Homa Bay. Asante sana mhubiri kwa kutualika, na tutatii vile itasemwa, na pia Wakristo watatii kumpigia Harry Kombe wa Chungwa. Asante sana governor.
Asante, asante. Asante chair. Asante mwenyekiti. Basi watu wa hapa Magarini, nafikiri mmeona gavana Tana River. Juzi kwa mkutano niliahidi ile mambo ya Adu, watu wanapigana pale mpakani wa Tana River, na amesema hapa ile ahadi niliweka juzi, amekuja leo. Tutaanza mkutano na wazee wa Tana River kuhusu kumaliza mzozo pale Adu Kamale na mpaka wa Tana River. Kwa hivyo nichukue fursa hii, baba mchungaji Josiah, niseme pia mimi naitwa Gideon Mung'aro, governor wa Kilifi County, governor wa Chungwa, mwenyekiti wa Chungwa, na mimi ndio naongoza kampeni hapa Magarini. Mtaniunga mkono, msaidie Kombe akwe mbunge, si ndio? Najua mchungaji amekataa tu nini, lakini simeambiwa mtii. Mtatii, nisema mnyoshe mkono wangapi wa Chungwa wako hapa? Ah, basi mmetii, asanteni sana. Nichukue fursa hii nimwalike kaimu wa kiongozi wetu wa chama cha Chungwa, Mheshimiwa Oburu Odinga, atusalimie na atuwakilishe. Asante sana mheshimiwa.
Yeah. Asante mhubiri wetu wa leo. Karibu keti. Asante sana kwa mhubiri yetu. Mimi kwa majina ni Oburu Oginga Odinga, na mimi ni youth leader, na tena jina yangu ingine ni Gen Z. Ni tena jina yangu ingine ni the only orphan. Sasa tumekuja hapa leo kuhubiri na nyinyi, lakini ya muhimu sana tumekuja kukampenia huyu rafiki yangu Harrison Kombe. Na huyu Harrison Kombe ni rafiki yangu. Hata wakati mimi nilikuwa na kampeni huko Bondo, yeye ndiye alikuja wakati nilikuwa tunazindua hiyo kampeni yangu, yeye ndiye alikuwa chief guest, yeye ndiye alikuwa mgeni mashuhuri kwa hiyo sherehe yangu. Asante sana. Lakini vile mhubiri wewe umemwombea sasa leo, vile nimesikia imeingia kwa roho, na mimi ninasikia hata Mungu mwenyewe Mwenyezi amesikia. Na mimi nina hakika ombi lako hiyo haitaenda bure. Kombe atachukua kiti. Asante. Asante. Kwa sababu ulisema tutaongea huko nje, mimi sina mengi ya kusema, lakini hawa viongozi wametoa sadaka. Sadaka ile nini kidogo ya kushinda ile ilikuwa inatolewa, lakini Bishop mhubiri, wewe ndio utaamua utafanya nalo nini, lakini hata ukinunua simiti moja mbili tatu kumaliza hii nyumba itakuwa. Asante. Asante Bishop. Asante. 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 Asante.